Msikilizaji wa Light Simulizi, hii ni sehemu ya 12 ya simulizi yetu hii ya Binti wa General. Nikukaribishe tu tuweze kuendelea tujue mambo yalikuwaje. Mimi naitwa Trishi. Karibu sana. Kambi ya wanajeshi ilikuwa umbali kama kilomita 2 kutoka pale kijijini. Hapo ndipo ambapo wanajeshi waliamua kuweka makazi yao. Wakati huo huo wakiendelea kuhakikisha amani na usalama wa wanakijiji wa kijiji cha Kamficheni. Kundi la wanakijiji lilifika pale nje ya kambi. Walikuwa wameongozwa na balozi mzee Mwakifimbo pamoja na mwenyekiti wa kijiji kile. Jamani, kunani ndugu zetu? Mwanajeshi ambaye alikuwa ni askari mlinzi wa geti wa siku aliuliza. Tuna shida afande. Kuna mwenzetu ametoweka katika mazingira ya kutatanisha toka majira ya mchana mpaka sasa hivi hajaonekana. Mwenyekiti alijibu, basi subirini kidogo. Askari yule alitoa simu ya upepo na kupiga. Alimpigia inchaji wa kambi ile ambaye alikwenda pale akiwa na askari jeshi wengi wakiwemo bwana Norman Bisare, bwana Bufa Mbaranga pamoja na yule askari ambaye alikuwa amechimbwa mkwara na kina bwana Norman Bisare. Kuna nani afande? Askari yule aliuliza mara baada ya kufika pale getini. Wanakijiji hawa wamekuja hapa, wameleta shida. Wanasema kuna mwanakijiji mwenzao ametoweka tangu majira ya mchana katika mazingira ambayo hayaeleweki. Hivyo wanaomba msaada wa kwenda kumtafuta. Askari yule alijibu, basi nadhani hakuna muda wa kupoteza. Askari 30 tutaongozana na wanakijiji hawa kwenda kumtafuta mwenzao, inchaji alijibu. Baada ya hapo kilichofuata ilikuwa ni kundi kubwa la wanakijiji ambao walikuwa wameambatana na askari jeshi kuondoka pale kambini na kuelekea mwituni kwenda kumsaka Bi Mwajabu. Walikuwa wamebeba silaha mbalimbali kama kutakuwa na jambo lolote la hatari itakuwa limetokea. Pori lilivamiwa na wanakijiji pamoja na wanajeshi. Bi Mwajabu alitafutwa mle msituni pasi mafanikio. Ilifika kipindi watu wakataka kukata tamaa kwa sababu giza lilikuwa limeingia. Bwana Bufa Mbaranga, Norman Bisare pamoja na yule askari mwingine ndio pekee ambao walikuwa wakijua nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Ilibaki kuwa siri mioyoni mwao. Yule askari mwingine woga ulikuwa ukimtawala sana, akihofia maisha yake. Jamani, njooni huko. Kuna mwanakijiji mmoja alipiga kelele upande fulani kichakani. Watu wote walikimbilia kuelekea kule ambako kelele za mwenzao zilikuwa zikitokea. Walikuwa wanataka kwenda kujua nini ambacho mwenzao alikuwa amewaitia. Wote walipofika pale walishikwa na butwa. Mwili wa Bi Mwajabu ulikuwa umelala majanini ukiwa uchi wa mnyama. Alikuwa yu marehemu tayari, na walipomchunguza zaidi waligundua kwamba alikuwa amebakwa, kwani sehemu zake za siri zilikuwa zimeharibiwa. Bwana Omari ndiye alikuwa mwisho kufika eneo lile. Hakuamini kwa kile ambacho alikuwa akishuhudia. Hakutaka kuamini kwamba yule aliyekuwa amelala chini yu marehemu akiwa amebakwa vibaya sana. Alikuwa ni mkewe kipenzi, mama wa mtoto wake. Maskini mke wangu, Bi Mwajabu. Bwana Omari alipiga kelele hizo na kisha akaanguka na kupoteza fahamu. Hebu mchukueni na mpe huduma ya kwanza, askari kiongozi wa kikosi aliongea. Hawa ni lazima watakuwa Wamasai hawa. Mwanakijiji mmoja aliongea huku machozi akiwa anamlengalenga. Yaani wameanza tena hawa watu. Yaani sasa hivi wamefikia hatua ya kutubakia wake zetu na kuwaua. Hili halivumiliki kabisa. Mwanakijiji mwingine naye akaunga mkono. Basi ndugu zangu, natambua uchungu ambao uko kwenye mioyo yenu. Poleni sana kwa hili ambalo limetokea. Tunahitaji kulifanyia uchunguzi swala hili na kutoa ripoti. Yeyote ambaye amehusika na unyama huu tutahakikisha kwamba anachukuliwa hatua kali za kisheria. Yule askari in charge aliongea akituliza mori wa wanakijiji. Lakini hii inauma sana bwana askari. Hawa Masai wana kiburi sana. Wanaona kama wao hapa duniani ndio wenye mamlaka ya kila kitu. Wanajiona kama wao ndio watu na sisi wengine ni takataka. Mimi sasa hivi naona uvumilivu umenishinda. Kwa sasa tunapaswa kulipa kisasi kutokana na ushenzi huo. Mwanakijiji mwingine naye alizidi kuchochea moto. Ndio, ni lazima tukawatwange tu wapumbavu wale. Wanakijiji wote walijibu huku wakiinua silaha zao juu kwa mori ya hali ya juu sana. Tafadhali ndugu zangu, naomba mnisikilize kidogo. Askari yule aliongea na kusubiri kidogo watu wapunguze kuongea ili aendelee kuongea.
Waliponyamaza aliendelea kuongea. Jambo hili linahitaji hekima na busara. Ninyi mna uhakika gani kwamba ni Wamasai ndio ambao wametenda unyama huu? Ni hao hao tu. Wewe unadhani kuna wengine hapa? Wanyama sana wale watu. Maskini Bi Mwajabu alikuwa bado mwanamke. Ana umri mdogo kabisa. Mwanamke mmoja aliongea. Mkienda kwa papara na kuongozwa na ghadhabu, mnaweza kujikuta mmetenda makosa makubwa sana. Hivi hamuoni kwamba inaweza pia ikatokea kwamba kuna mtu mwingine tofauti na hawa Masai ambaye alikuwa na ugomvi nanyi akatenda kitendo hiki akijua kwamba ninyi mtafikiria ni Wamasai ndio wahusika kama ambavyo mnadhani sasa? Tumieni akili ndugu zanguni, msiache ghadhabu iwatawale. Askari yule aliongea. Lakini inauma sana bwana afande. Mwanakijiji mmoja aliongea. Ni kweli, lakini tunaomba mvumilie na mtuamini sisi kwa kutuachia swala hili. Tulifanya uchunguzi wa kina. Kama ni hawa Wamasai ndio waliohusika, basi watachukuliwa hatua kali sana kwa mujibu wa makosa yao. Askari yule aliongea. Ndugu zangu, nadhani bwana afande yuko sahihi. Wao wako hapa kuhakikisha kwamba amani inatawala katika kijiji chetu. Hivyo tukio hili ni jukumu lao kuhakikisha kwamba wanamjua mhusika. Naomba tuwape nafasi waifanye kazi yao na kisha watakuja kutupa majibu. Mwenyekiti wa kijiji aliamua kuingilia kati mzozo ule. Lakini wafanye upesi. Sisi tunahitaji kuona hawa wahusika wanachukuliwa hatua, na ikiwezekana na wao wauawe kama ambavyo wamemuua ndugu yetu. Mwanakijiji mmoja alijibu. Sheria iko wazi kwa watu wanaotenda makosa ya mauaji. Tunaahidi kulishughulikia swala hili kwa haraka sana. Kwa sasa tusaidiane kubeba mwili wa mwenzetu na kwenda nao kule kijijini, askari yule aliongea. Siku zilizidi kusonga mbele, muda nao ukawa unayoyoma mithili ya moto ulambao nyasi kavu nyikani. Hatimaye miezi mitatu ikatimia. Wanajeshi wale walikuwa wamepanga kukaa kijijini pale kwa miezi miwili, lakini walijikuta wakiongeza tena mwezi mmoja mbele. Lengo lilikuwa ni kuhakikisha kwamba amani ya kudumu inakuwepo katika kijiji kile. Tukio lile la kubakwa na kuuawa kwa mke wa Bwana Omari, yani Bi Mwajabu, lilifanyiwa uchunguzi wa kina, lakini mhusika hakuweza kupatikana. Tukio lile lilibaki kuwa kitendawili na hatimaye wanajamii ikabidi wakubali kuishi na ukweli kwamba mhusika wa tukio lile alishindwa kupatikana. Lakini mioyo yao iliendelea kuwa na kidonda cha huzuni iliyotokana na ukatili ule aliofanyiwa ndugu yao kipenzi. Miezi ile mitatu ikawa inahitimisha muda wa wanajeshi kuwepo pale kijijini. Wakang'oa kambi na kurejea jijini Kano katika shule ya kijeshi. Waliamini kwamba hakuna machafuko mengine ambayo yatatokea katika kijiji kile. Wanajeshi walikuwa na furaha kurudi chuoni, kwani maisha ya kule kijijini yalikuwa yameshawachosha. Walikuwa wameishi kwa kipindi kirefu tofauti na matarajio yao ya hapo awali. Brother Bisare, Bwana Daudi Meshaki aliita. Bwana Daudi Meshaki alikuwa ni mwanafunzi wa chuo kile cha kijeshi. Alikuwa ni mpambe mkubwa sana wa Bwana Noniman Bisare pamoja na Bwana Bufa Mbaranga. Mpambe huyu alikuwa ni shushushu ambaye aliwekwa na Bwana Noniman Bisare kuchunguza mambo mbalimbali ya siri yanaendelea kuwahusu wao kutoka kwa maadui wao. Hakuna ambaye alikuwa akijua kwamba Bwana Daudi Meshaki walikuwa na mahusiano ya karibu sana. Bwana Daudi alionekana mwanafunzi wa kawaida kabisa kama ambavyo walivyo wanafunzi wengine. Hakuwa akiambatana kabisa na Bwana Bisare. Walikuwa wakikutana kwa siri na kupeana taarifa mbalimbali. Ndiye Bwana Daudi. Aishe, hebu tuende shamba kidogo. Ninaombea moto moto kabisa. Unaniwasha kooni. Bwana Meshaki aliongea. Sawa. Noniman Bisare pamoja na Daudi Meshaki walitafuta eneo ambalo lilikuwa limejificha kidogo na kusimama hapo. Haya, niambie, nini kimejiri? Bwana Noniman Bisare aliongea. Bwana, kuna taarifa moja nimeipata muda si mrefu. Imenishtua sana. Daudi Meshaki alianza kuongea. Taarifa gani? Kuna bwana mmoja anaitwa Salehe Ali. Sijui unamfahamu. Bwana Bisare aliposikia jina hilo alishtuka kidogo. Alikuwa akimfahamu vizuri sana huyu mtu aliyetajwa. Mtu huyu alikuwa ni yule askari ambaye alishuhudia wakati akifanya ubakaji na mauaji ya Bi Mwajabu kule kijijini Kamficheni miezi mitatu iliyopita. Sasa kutamka kwa jina hilo katika kinywa cha Bwana Daudi kulifanya moyo wake ubadili mapigo kidogo. Akahisi kuna jambo ambalo si jema litakuwa limetokea. Akajawa na moyo wa udadisi. Ndiyo, namfahamu vizuri sana, Bwana Noniman Bisare alijibu. Sasa bwana yule ameniambia kwamba kuna jambo ambalo baya linawahusu wewe pamoja na Bwana Mbaranga. Amesema anataka kuripoti katika uongozi.
Bwana Daudi Meshaki aliongea. Jambo gani hilo? Hakuniambia jambo lenyewe, lakini amesema kwamba ni lazima ataripoti tu, kwani linausumbua moyo wake na hawezi kabisa kuendelea kuishi katika hali ile. Daudi Meshaki aliendelea kumwaga umbea ule. Amesema ataripoti lini? Amesema anasubiri mpaka atakaporudi mkuu wa chuo. Amesema kwamba hawezi kuambia viongozi wengine kwani hawaamini kabisa. Basi nashukuru sana kwa taarifa Bwana Daudi. Umefanya jambo jema sana kuja kunitaarifu. Bwana Noniman Bisare aliongea. Usijali bosi wangu, lakini vipi? Jambo gani hilo ambalo anaizungumzia Bwana Salehe? Usijali, sio ishu kubwa hata kidogo. Yule jamaa tuliwahi kugombana siku moja. Sasa amekuwa akituchukia sana. Nakumbuka hata kuna siku alitegeshea sumu kwenye chakula ili tufe, lakini Mungu alikuwa upande wetu na kutufanya tuendelee kuishi mpaka sasa. Bwana Noniman Bisare alipiga uongo wa karne, ambapo Bwana Daudi Meshaki aliingiwa na maneno yale. Aisee, kumbe yule jamaa ni mtu mbaya sana, Meshaki aliongea. Tena si kidogo, si mtu wa kumwamini kabisa katika chochote ambacho atakisema. Ila nashukuru sana kwa kunipa taarifa hii. Na kukubali sana Bwana Daudi, Noniman Bisare aliongea. Usijali bosi wangu, mimi niko upande wako siku zote. Basi mimi nikuache bosi. Langu lilikuwa hilo tu, Daudi aliongea. Poa, usijali, nashukuru sana. Bwana Noniman Bisare alijibu akipeana mikono na Bwana Daudi Meshaki. Mambo yanataka kuwa mabaya Bwana Mbaranga. Hii ilikuwa ni pindi walipokutana na Bwana Bufa Mbaranga mara baada ya kuachana na Bwana Daudi Meshaki. Mambo yamekuwa mabaya vipi Bwana Noniman? Bufa aliuliza. Unaikumbuka ishu ya kule Kamficheni? Noniman Bisare alimkumbusha Mbaranga tukio lao la ubakaji na mauaji. Sio ishu ya kusahau ile Bwana Noniman. Kwani imekuwaje tena? Bwana Bufa Mbaranga alijibu. Basi ishu nataka kutumbukia nyongo, Bwana Noniman Bisare alijibu. Kivipi? Hebu niweke wazi. Yule mpuzi Salehe Ali aliyetushuhudia basi anataka kumwaga mtama kwenye kuku wengi. Shit, nilijua hii ni lazima itatokea. Yule mshenzi itakiwa kumzika mzima mzima kule kule msituni. Bwana Bufa Mbaranga aliongea. Basi mambo ndo yako hivyo. Yule bwana kwa sasa amekuwa kichomi kwetu. Sasa tunatakiwa tufanye kitu kabla mambo hayajaharibika. Tukizembea tunaweza tukaumbuka na tukaingia matatani. Bufa Mbaranga aliongea. Uko sahihi kabisa. Na kwa mujibu wa taarifa nilizozipata ni kwamba yule mshenzi anamsubiri mkuu wa chuo arudi ndo ampelekee skendo nzima kutuhusu. Kwa hiyo anataka kutuchoma moja kwa moja kwa mkuu wa chuo. Bwana Noniman Bisare aliongea. Basi ndo tumdhibiti mapema kabisa kabla mambo hayajawa hadharani. Hii skendo ni kubwa sana, kama mkuu wa chuo ataijua itatugharimu maisha yetu. Bwana Bufa Mbaranga alijibu. Kumdhibiti mbwa yule ni jambo dogo sana kwetu. Muhimu ni kuharakisha jambo hili, Noniman Bisare aliongea. Basi sawa bosi, hiyo ndio mission tulionayo kwa sasa, Mbaranga alijibu. Okay. Siku iliyofuata katika chuo cha Kano Military Training Base mambo hayakuwa mazuri. Kulikuwa kumekucha vibaya, kwani kulikuwa na tukio baya la mauaji ambalo lilikuwa limetokea. Bwana Salehe Ali alikutwa akiwa amejinyonga katika moja ya vyumba vya bafu. Alikuwa amejinyonga kwa kutumia shuka. Tukio lile liliwashangaza wanafunzi wote, hata wakufunzi nao walipigwa na butwaa. Walijiuliza maswali vichwani mwao ambayo yalikosa majibu. Lazima itakuwa ni msongo wa mawazo ndio ulimfanya ajinyonge, mwanafunzi mmoja aliongea. Ni kweli kabisa. Unajua tangu tukiwa kule katika kijiji cha Kamficheni huyu jamaa hakuwa vizuri kabisa. Muda wote alionekana ni mtu wa mawazo sana. Na tulipofikia huku hali ile ikawa imemzidia. Muda wote alikuwa akijitenga na wenzake, mwanafunzi mwingine alijibu. Yaani sijui ni nini kilimpata mpaka kupelekea msongo ule wa mawazo. Jamaa tulipokuwa tukimdadisi alikataa kabisa kuongea. Naamini alikuwa na shida kubwa sana ambayo ilikuwa ikiusumbua moyo wake, yule mwanafunzi wa mwanzo aliongea. Kila mmoja alikuwa akijaribu kukisia kisia sababu ya kifo cha Bwana Salehe Ali. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa akifahamu ukweli wa tukio lile. Lakini ukweli wa tukio lile ulikuwa ni kwamba marehemu Salehe Ali alikuwa ameuawa. Wauaji wake walikuwa ni Bwana Noniman Bisare pamoja na swahiba wake Bwana Bufa Mbaranga. Baada ya kumuua Bwana Salehe Ali, walitengeneza tukio lile na kuonekana kwamba bwana yule alikuwa amejinyonga. Yaani hata Bwana Daudi Meshaki, rafiki wa Bwana Noniman Bisare, hakujua kabisa kama rafiki yake ndiye ambaye alikuwa muuaji wa marehemu yule. Na yeye aliamini kwamba Bwana Salehe Ali alikuwa amejinyonga, na alithibitisha hili akilini mwake, kwani kwa mara ya mwisho alipokuwa akiongea na marehemu alionekana ni kweli kuwa na msongo wa mawazo. Hivyo naye akapigia mstari kwamba marehemu alikuwa amejinyonga kwa shuka mle bafuni. Nao walikuwa ni mojawapo wa mashuhuda wa tukio lile, na walikuwa wako katika mstari wa mbele kabisa miongoni mwa watu walikuwa wakisikitika sana kuonyesha kwamba walikuwa wameguswa na tukio lile. Aisee, unajua moyo wangu kwa sasa una furaha sana. Yaani kwa sasa tumeliweka sawa kabisa lile jambo, Bwana Bufa Mbaranga aliongea. Ilikuwa ni siku ya pili baada ya mauaji ya Bwana Salehe Ali iliyotokea pale chuoni. Walikuwa wameketi katika bustani ya maua ya matunda. Ni kweli Bufa, hata mimi kwa upande wangu nimefurahi sana. Tumemzima mwehu ambaye alitaka kutuchoma, Bwana Noniman Bisare aliunga mkono. Yaani sijui ingekuwaje endapo tungechomekwa, Bwana Bufa Mbaranga aliongea. Wa kumshukuru ni Bwana Daudi Meshaki, maana bila yeye tusingefahamu kwamba mbwa yule alikuwa na mipango ya kutuchoma, Bwana Noniman Bisare aliongea. Kweli kabisa, alifanya kazi kubwa sana, Bwana Bufa Mbaranga aliunga mkono. Miaka mitatu baadaye, kambi namba 2 JU. Ulikuwa ni mwaka mmoja tu umepita tangu Bwana Noniman Bisare pamoja na Bwana Bufa Mbaranga waajiriwe katika jeshi la ulinzi la Bantu. Walikuwa ni watu wenye furaha sana, kwani walikuwa wametimiza hatua pamoja na ndoto yao kubwa katika maisha yao. Jambo la kupendeza ni kwamba wote wawili walikuwa wamepangiwa kituo kimoja cha kazi. Wawili wale walifanya kazi kwa kujituma sana, kwani walikuwa na malengo kadhaa katika kazi ile. Kwanza kabisa, ilikuwa ni kazi ambayo walikuwa wakiipenda kutoka ndani ya mioyo yao. Pili, walikuwa na hamu ya kupandisha vyeo hata waje kuwa viongozi wakubwa sana wa kijeshi. Waliamini ili hilo litimie, basi ni lazima wafanye kazi kwa moyo kwa kujituma na bidii kabisa. Jeshi la Bantu lina sheria nyingi sana ambazo mwanajeshi anatakiwa kuzitekeleza katika maisha yake ya utumishi. Mojawapo ni sheria ya ndoa na mahusiano kwa mwanajeshi. Kwa mujibu wa sheria za jeshi, mwanajeshi hakutakiwa kuoa ndani ya miaka 3 tangu aanze kazi. Hii ilikuwa na maana kwamba mwanajeshi anapokuwa ameajiriwa na kupangiwa kazi, basi alitakiwa aendelee kuwa bachelor mpaka baada ya miaka 3. Baada ya kukamilika miaka hiyo, basi ndipo atakaporuhusiwa kuoa na kuwa na familia. Vipi Bwana Mbaranga? Mbona nakuona umezama katika dimbwi la mawazo? Bwana Noniman Bisare aliuliza. Dah, anyway, acha tu ndugu yangu, Bwana Bufa Mbaranga aliongea. Aisee, mbona wanitisha Bwana Bufa? Uko sawa kweli wewe au waumwa? Bisare aliuliza huku naye akiketi pale chini ya mti ambapo Bwana Bufa Mbaranga alikuwa ameketi. Ni heri ingekuwa naumwa, maana hospitali ziko nyingi, ningeenda huko na kupata tiba, Mbaranga alijibu. Sasa nini hicho basi kinakusibu na kukufanya mpaka ukae ukiwa umenyong'onyea kiasi hiki? Bwana Bufa Mbaranga alishindwa kujibu, badala yake alijinamia na kushika kichwa chake. Alionekana kuwa na mawazo mengi sana ndani ya kichwa chake. Bwana Bufa, unajua unaniweka katika wakati mgumu sana rafiki yangu. Sijazoea kabisa kukuona katika hali kama hii. Sasa kama unashindwa kuniambia mimi ambacho kinakusibu, je, ni nani utamwambia? Bwana Noniman Bisare aliuliza. Ndugu yangu Bisare, kuna kosa moja nimelifanya na ndilo ambalo linaniweka katika hali hii. Yaani kwa sasa nahofia hata ajira yangu hapa jeshini kwamba inaweza ikawa katika kashikashi. Naogopa sana rafiki yangu, Mbaranga alijibu. Acha woga bwana, wewe ni mwanajeshi. Hebu niambie ni jambo gani hilo? Tukishirikiana kwa pamoja tunaweza kupata suluhisho. Ukibaki unajiinamia kwa mawazo pekee kamwe hautapata suluhu, Bwana Noniman Bisare aliongea. Kwa muda mrefu sana niko katika mahusiano ya kimapenzi na mwanamke mmoja hapa Kano. Sasa ilitokea bahati mbaya mwanamke ule alishika ujauzito. Nilimshauri mwanamke ule kutoa ujauzito ule, lakini alikataa. Nilimwelekeza wazi kwamba kama ataendelea kuwa na ujauzito ule basi hiyo itahatarisha kazi yangu. Mwanamke ule hakutaka kunisikia. Alisema yeye katu hatatoa ujauzito ule, atazaa. Bwana Bufa Mbaranga alianza kuelezea. Habari kubwa sana hii, Bwana Noniman Bisare alichombeza. Kwa hiyo sasa itakuwaje? Sasa mwanamke yule alipoona kwamba ninamkomalia atoe mimba ile, yeye akaamua kutoroka hapa Kano.
Akaenda mahali ambapo sikujua kabisa, yani sijui ni wapi. Hii ina maana kwamba sikuwa na habari naye tena. Bwana Bufa Mbaranga aliendelea kutoa maelezo. Sasa unakuwaje na hofu na mtu ambaye huna habari naye? Si aliamua kukimbia na kuachana na wewe? Bisare aliuliza. Kama ingekuwa hivyo, katu nisingekuwa na hofu. Sasa mwanamke huyu amerudi hapa jijini Kano, yuko na mtoto mchanga. Anasema amemleta mtoto huyo kwa baba yake, yani mimi. Bwana Bufa Mbaranga alijibu kwa sauti ya kichovu sana. Da, hili jambo kubwa aisee. Lakini kwa upande fulani sioni shida katika jambo hili. Huyu mwanamke inabidi kumwambia aitunze siri hiyo na atatunzwa yeye pamoja na mtoto. Nonimani Bisare alitoa ushauri. Hapo sasa ndio penye utata. Nilijaribu kumshirikisha wazo hili, lakini mtazamo wa mwenzangu ukawa kinyume kabisa na vile ambavyo mimi nilikuwa nikiwaza na nikitumaini. Mwanamke yule amesema kwamba ninatakiwa kutoa matunzo ya mtoto bila kufusiwa kama ninataka siri ile iwe baina yangu na yeye. Bwana Bufa Mbaranga alijibu. Sasa shida iko wapi hapo Bwana Mbaranga? Si kama vile ambavyo niliongea hapo awali kwamba mtoto na mama yake anatakiwa kutunzwa. Hapana Bwana Bisare, mambo si kama hivyo unavyowaza wewe. Mwanamke yule anataka kiwango taslimu cha kulipwa kila mwezi, na kiwango chenyewe anachokitaka ni mara mbili ya mshahara wangu. Yaani hapo ndipo ambapo nimechoka kabisa. Na amesisitiza kwamba nisipofanya hivyo basi siri yote itafika katika uongozi wa jeshi. Bwana Bufa Mbaranga alijibu. Du, hiyo kale ise. Bwana Noniman Bisare alibaki akistaajabu tu. Mambo ndio yako hivyo rafiki yangu. Yaani mwanamke yule anataka kugeuza ishu ya mimi kuwa na mtoto naye iwe ndio kitega uchumi. Tena anataka avune utajiri kupitia mtoto na kwa muda mfupi. Kwa kweli niko njia panda, sijui nifanye nini rafiki yangu. Bwana Bufa Mbaranga aliongea. I say, kweli rafiki yangu una haki ya kuchanganyikiwa. Mwanamke huyu ana ushetani ndani ya moyo wake. Hiyo sasa inakuwa ni kukomoa na si kutaka ushirikiano. Bwana Noniman Bisare aliongea. Huyu tunapaswa kumfikiria mbali zaidi ya mstari wa kawaida wa kufikiri. Huyu ataleta shida kubwa sana. Bwana Noniman Bisare alizidi kuongea. Mawazo na fikra zangu vimekwama kabisa. Sina uwezo wa kufikiri zaidi ya hapa ambapo nimefikia, na majibu ya kufikiri kwangu imekuwa ni kuchanganyikiwa fikra kabisa. Yaani najuta sana kuwa katika mahusiano na mwanamke yule mshenzi. Bwana Bufa Mbaranga aliongea. Lakini na wewe ulikosea sana. Ulitakiwa kuangalia na kuchagua mwanamke wa kuwa na mahusiano naye. Ulitakiwa kuangalia upeo wa mwanamke huyo ukoje. Pia ulitakiwa kujua kiasi cha uvumilivu cha mwanamke huyo kikoje. Ona sasa, badala ya kuwa na mahusiano na mwanamke umejikuta umekuwa na mahusiano na matatizo. Bwana Noniman Bisare aliongea. Ni kweli usemayo rafiki yangu, lakini mimi ningejuaje? Ni ngumu kwa macho ya kawaida kuweza kujua tabia ya mtu. Lakini swala hili haitakiwi kutumiza kichwa sana. Maisha yako yana thamani kubwa sana kuliko maisha ya mwanamke huyo. Ndoto yako uliyohangaika katika kipindi kirefu cha maisha yako hupaswi kuiacha ikiteketezwa na mwanamke mpuuzi ambaye anajali faida yake. Haiwezekani. Bwana Noniman Bisare aliongea. Sasa kipi cha kufanya? Mimi sielewi. Akili yangu imeganda kabisa. Utatuzi wa swala hili ni mdogo sana. Mwanamke huyu ambaye ni ndugu yake na shetani hatakiwi kabisa kuishi katika ulimwengu huu ambao sisi binadamu wa kawaida tunatakiwa kuishi. Mwanamke huyo atatakiwa arudishwe huko kuzimu kwa ndugu yake shetani. Huko ndio nyumbani kwao. Bwana Noniman Bisare aliongea. Una maana? Bwana Bufa aliuliza huku akipitisha kiganja cha mkono wake katika shingo yake ishara ya kufanya mauaji. Exactly. Hatuna njia nyingine tofauti na hiyo. Hiyo ndio njia pekee ya kulitatua tatizo letu. Bwana Noniman Bisare alijibu. Nashukuru sana rafiki yangu kwa kunisaidia kuwaza, maana mimi nilikwisha kata tamaa kabisa. Mwanamke yule ni mpuuzi. Alikwisha nivuruga kabisa. Bufa Mbaranga alijibu. Usijali rafiki yangu, kwa sasa kuwa huru kabisa, usitawaliwe na mawazo tena. Tambua kwamba tatizo lako limekwisha tatuliwa. Bisare aliongea. Bwana Bufa Mbaranga alimshukuru kwa kusema asante rafiki yangu. Nashukuru sana kwa kusimama pamoja na mimi na kuwa sehemu ya suluhu ya tatizo langu. Usijali comrade. Hivyo ndivyo marafiki wa kweli hufanya. Vipi, unafahamu mwanamke huyu anaishi wapi? Bisare aliuliza. Ndio ninafahamu.
Basi suala hili limekwisha. Tunatakiwa tutafute sababu ambayo itatufanya tupate ruhusa ya kutokuwepo hapa kambini kwa usiku mmoja. Bwana Noniman Bisare aliongea. Swala hilo ni dogo sana, Mbaranga alijibu. Huruma Orphanage Center kilikuwa ni kituo cha kulelea watoto yatima ambacho kilikuwa kinapatikana jijini Kano. Kituo hiki kilikuwa kinamilikiwa na watawa wa kanisa Katoliki jimbo kuu la Kano. Kituo hiki kilikuwa maarufu sana jijini Kano. Kwanza kabisa kilikuwa ni kituo cha muda mrefu. Kilikuwa kimekwisha walea watoto wengi na wengine kwa wakati ule walikuwa wamekwisha kuwa watu wazima wakifanya shughuli zao, pamoja na miongoni mwao walikuwa wamefanikiwa kuwa wasomi ambao walikuwa na nafasi kubwa sana nchini. Kituo hiki kilikuwa kikiwakusanya watoto wadogo ambao walikuwa wametelekezwa na wazazi wao kwa sababu mbalimbali. Sababu hizi ni kama vile vifo, ugumu wa maisha, mafarakano katika ndoa na mambo mengine mengi kadha wa kadha. Kituo hiki hakika kilikuwa ni msaada mkubwa wa mkombozi kwa watoto hao wenye uhitaji. Beatrice Chacha ni mwanamke ambaye alitokea kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na Bwana Bufa Mbaranga. Mahusiano yao yalikuwa moto moto. Beatrice alifurahi sana na kujiona yu mwenye bahati kuwa katika mahusiano yale. Kama ilivyo kawaida kwa wanawake, Beatrice aliwashirikisha rafiki zake juu ya mahusiano yale. Rafiki zake walimshauri kwamba ashikilie hapo hapo na asipaachie, kwani pana manufaa makubwa. Walimshauri kwamba ahakikishe anachuma pesa za kutosha, kwani wanajeshi wana pesa nyingi sana. Akishachuma pesa za kutosha basi aachane naye na kufanya maisha yake. Beatrice akauchukua ushauri wa rafiki zake kama ulivyo na kuendelea nao katika kufanyia kazi. Alihakikisha anafanya kama ambavyo alishauriwa na rafiki zake. Kwanza kabisa aliamua kumtegeshea Bwana Bufa Mbaranga na kukutana naye kimapenzi wakati akiwa katika siku zake za hatari. Kitendo hicho kilijaza ujauzito kwa mwanamke yule. Beatrice Chacha alifurahi sana kwani alikuwa akihitaji ujauzito ule kama silaha yake kubwa katika mapambano ya kuhakikisha anajivunia pesa kutoka Bwana Bufa Mbaranga. Alimshirikisha Bwana Bufa Mbaranga juu ya ujauzito ule, ambapo Bwana Bufa alimshauri kwamba watoe. Mwanamke yule alikataa kata kata na kuamua kutoroka kabisa Kano, kwani alijua wazi kwamba endapo angeendelea kuishi pale basi Bufa Mbaranga angeweza kumfanya atoe ujauzito ule kwa lazima. Aliporejea Kano alikuwa na mtoto mchanga, ambapo akaanza kupeleka madai ya fedha kiasi kikubwa kwa Bwana Bufa Mbaranga kuliko uwezo wake, na hilo ndilo ambalo likawa limemchanganya Bwana Bufa Mbaranga. Kwa wakati ule alikuwa akiishi katika nyumba moja ambayo alikuwa amepanga katika mtaa mmoja. Alikuwa akiishi peke yake akiwa na mwanae katika nyumba ile. Ilikuwa ni majira ya usiku wa kama saa 2 ambapo katika mtaa ule mbali kidogo na nyumba ambayo bibi Beatrice alikuwa akiishi kuna gari moja ilipaki. Katika gari ile walishuka wanaume wawili ambao walikuwa wameziba nyuso zao kwa soksi maalumu ili wasiweze kutambulika. Wanaume hawa walikuwa ni Bwana Bufa Mbaranga pamoja na Noniman Bisare. Wanaume wale walionekana kuelekea katika nyumba ya bibi Beatrice. Mtoto mchanga bibi Beatrice alikuwa amelala usingizi kwa wakati ule. Bibi Beatrice akaamua autumie wasaa ule kwenda bafuni kuoga. Bafu ya nyumba ile ilikuwa imezungushiwa uzio, ilikuwa upande wa uani. Mwanamke yule alichukua ndoo iliyojazwa maji na kisha kuelekea bafuni. Wakati huo wanaume wale wawili walikuwa wamekwisha kuzama ndani ya nyumba ile. Walipohakikisha kwamba mwanamke yule amekwenda bafuni, wao wakaingia kule ndani ambako kule mtoto mchanga wa kiume alikuwa amelazwa. Sasa we mchukue huyu mtoto na nenda naye kwenye gari. Huyu mtoto anataka aendelee kuishi. Niachie mimi nimalizane na mwanamke huyu mpumbavu. Bwana Bufa Mbaranga aliongea. Poa, basi fanya haraka. Mimi nitakuwa nakusubiri kwenye gari. Kumbuka kutofanya makosa katika hili, kwani kosa moja tu litatugharimu. Na pia kumbuka kwamba hii ndio nafasi ya pekee ya kufanya maisha yako yasiwe katika hatari ya kuharibika kabisa. Bwana Noniman Bisare aliongea huku akimchukua mtoto yule kwa tahadhari kubwa ili asiamke. Baada ya hapo Bwana Noniman Bisare aliondoka mle ndani akiwa na mtoto mkononi, akiwa amemwacha mzee wa kazi Bwana Bufa Mbaranga akimsubiri bibi Beatrice. Kule bafuni bibie alioga haraka haraka. Hakutaka kutumia muda mwingi kule bafuni, kwani alifahamu kwamba mwanaye akiamka ataanza kulia. Baada ya kuhakikisha kwamba alikuwa ameusafisha mwili wake vizuri, Mwanamke yule alichukua ndoo na kisha akatoka bafuni. Akatembea kuelekea ndani. Alifunga kabisa kwa ndani mlango ambao ulikuwa ukimpeleka moja kwa moja mpaka sebuleni. Baada ya kupita sebuleni, alikutana na korido ambayo ilikuwa imepambwa na vyumba kadhaa, ambapo kimojawapo kilikuwa ni chumba chake cha kulala. Na ndiko ambako alikuwa amemlaza mwanae. Bibi Beatrice alipoingia tu ndani ya chumba kile, alipigwa na butwaa nusura mweleka. Alishtuka kumwona Bwana Bufa Mbaranga ndani ya chumba kile. Umeingiaje humo ndani? Beatrice aliuliza. Hiyo ni kazi ndogo sana kwangu. Umefuata nini kwangu? Kwa hiyo wewe ndio kuniuliza swali hilo mimi? Yaani umesahau tulikotoka. Na pia umesahau ni mambo mangapi mimi nimekufanyia? Bwana Bufa Mbaranga aliuliza. Hiyo haijalishi. Mimi nilikusha kwambia kwamba usije kwangu kama hujaja na pesa. Tofauti na hapo jiandae kwenda mahakamani. Kwa hiyo leo umekuwa unathamini sana pesa kuliko utu. Yaani unaona pesa ndio kila kitu mbele ya penzi la dhati. Nilikupenda sana Beatrice, lakini moyo wangu umeutia doa. Eh bwana, hebu niondolee mashairi yako hapa. Ninachohitaji mimi ni pesa. Beatrice aliongea. Okay, pesa unazozihitaji nimekuletea. Nimekuletea pesa ambazo utazitumia na kukufanya unisahau mimi milele. Bwana Bufa Mbaranga aliongea. Umesema kweli, hebu nipe. Beatrice aliongea katika hali ya kutokuamini. Alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa analevya sana na pesa. Kwanza mwanangu yuko wapi? Hapo ndipo akamkumbuka mwanae. Wakati huo Bwana Bufa Mbaranga alikuwa amekwisha simama na mkononi alikuwa ameshikilia kisu. Alikuwa akimsogelea Bibi Beatrice Chacha. Unataka kufanya nini? Beatrice aliuliza, kwani alianza kuhofu kwamba hali haikuwa salama. Mwanao nimemchukua na nitamlea. Wewe ustahili kabisa kuendelea kuishi. Yaani unathamini sana pesa kuliko utu. Bwana Bufa Mbaranga alijibu kwa kufoka. Bibi Beatrice hakuweza kuongea kitu zaidi ya kutoa miguno ya maumivu kutokana na kisu ambacho kilikuwa kimezama tumboni mwake. Sauti ilishindwa kutoka, kwani Bwana Bufa Mbaranga alikuwa ameuziba mdomo wake kwa kiganja chake. Bwana Bufa Mbaranga alikichomoa kisu kile na kukizamisha tena ndani ya tumbo la mwanamke yule. Aliendelea kurudia kitendo kile mpaka alipohakikisha kwamba ilikuwa inatosha kumfanya mwanamke yule apoteze maisha. Aliwachia mwili wa Bibi Beatrice ambao ulishuka na kutawanyika juu ya sakafu, damu nyingi zikitoka na kusambaa juu ya sakafu. Bibi Beatrice akawa amepoteza maisha. Baada ya kuhakikisha kwamba zoezi lile lilikuwa limefanikiwa, Bwana Bufa Mbaranga alitafuta nguo za mtoto wake, aliziweka katika begi na kisha akatoka katika nyumba ile. Habari yako sister? Bwana Bufa Mbaranga alisalimia huku mkononi akiwa amempakata mtoto mchanga. Ilikuwa ni katika kituo cha Huruma Orphanage Center usiku ule. Bwana Bufa Mbaranga na Bwana Anonymous Bisare walikuwa wamewasili pale na kubisha geti ambapo walipokelewa na mlinzi na kisha sister mlezi mkuu wa kituo kile akatokea. Salama kabisa. Kwema huko mtokako? Sister alijibu na kuuliza swali. Kwema kiasi, Bwana Bufa Mbaranga alijibu. Kuna lipi limejiri? Mimi na huyu mwenzangu ni wanajeshi wa jeshi la ulinzi la Bantu. Vitambulisho vyetu ni hivi hapa, Bwana Bufa Mbaranga alijibu huku akimkabidhi sister vitambulisho vyao. Yule mtaa alivipokea na kuanza kuvikagua. Alipojiridhisha alivirudisha ambapo Bwana Noniman Bisare alivipokea. Tukiwa katika mtaa wa pili hapo jirani na mtaa huu nyakati hizi, tulimwona mtoto huyu malaika kabisa akiwa ametelekezwa. Tulimchukua na tunakwenda polisi kwa ajili ya protokali na hatimaye hospitali. Sasa tukiwa tuko katika harakati za kuelekea polisi, tumepokea simu kutoka kambini kwetu ambapo kuna dharura imejitokeza. Hivyo tunahitajika huko haraka sana. Bwana Bufa Mbaranga alianza kumwaga uongo. Sasa tukaona ni heri tupitie hapa katika kituo chenu ili wenzetu muweze kutusaidia kukamilisha protokali ili sisi tupate kuwahi kambini. Bwana Bufa Mbaranga aliongea. Kwa kuwa yule mtawa alikuwa na kwamba wale ni wanajeshi, basi aliamini maneno yao. Aliingiwa na huruma juu ya yule mtoto mdogo alipokea kutoka katika mikono ya Bwana Bufa Mbaranga. Binadamu ana roho za kikatili, sister aliongea huku akimtizama mtoto yule ambaye alikuwa ni ana sura ya kuvutia. Binadamu tunavutia kwa kututizama katika miili yetu nje, lakini kama mioyo yetu ingekuwa inaonesha kile kijazacho, hakika tungekuwa tunakimbiana. Bwana Noniman Bisare alimjibu sister. Basi nitashughulikia hilo la mtoto huyu, yuko katika mikono salama kabisa. Tunashukuru sana sister. Tukiweka mazingira vizuri basi mtoto huyu tutakusaidia katika malezi. Kwa sasa ni mdogo sana kwa sisi kuweza kuishi naye, Bwana Bufambaranga alijibu. Mungu awabariki sana, sister aliongea. Ameni. Basi tunaomba umuite Sajidu. Hiyo itakuwa kumbukumbu kubwa sana katika maisha yetu, Bwana Bufambaranga aliongea. Msijali, kila kitu kitafanywa kama ambavyo mnahitaji. Sajidu atakuwa na siha njema kwa uwezo wa Mungu, sister alijibu. Basi sister, sisi tunashukuru sana. Naomba tukuache ili sisi tuwahi kambini. Na hii ni begi lenye nguo zake ambalo tulikuta pembeni yake. Bwana Noniman Bisare aliongea akimkabidhi mtawa yule begi la nguo. Asanteni sana watu wa Mungu. Nawaombea mbarikiwe sana katika maisha yenu kwa wema ambao umeutenda kwa kiumbe huyu malaika wa Mungu. Sister alijibu na kulipokea begi lile. Ameni, wote walijibu kwa umoja. Baada ya hapo waliagana na kuondoka kutoka katika kituo kile wakiwa wamefanikiwa kumwacha kijana yule kichanga yule pale. Walifurahi sana kwani walijua kichanga yule atakuwa vizuri kabisa katika malezi kwenye mkono wa sister. Miaka 4 baadaye, miaka ilikuwa imekwenda kiasi sana. Sajidu alizidi kukua na hatimaye alikuwa ametimiza miaka 4. Wakati wote huo alikuwa akilelewa katika kituo kile cha Huruma Orphanage Center. Bwana Bufambaranga hakuwa amemtelekeza mwanae. Mara nyingi pamoja na rafiki yake Bwana Noniman Bisare walikuwa wakizuru katika kituo kile kumsabahi Sajidu. Ilimfanya Sajidu ajisikie furaha sana, na pia walijikuta wakizoeana sana na sister. Wakati huu kwa Bwana Noniman Bisare, yeye alikuwa amekwisha oa na ndoa yake ilikuwa tayari imekwisha jibu. Mkewe alikuwa amejifungua mtoto wa kike ambaye alimuita Sesi. Alikuwa ni mtoto mzuri sana ambaye rangi ya maji ya kunde pamoja na sura alikuwa amerithi kutoka kwa mama yake. Ni vitu vichache sana katika mwili wake ndivyo alivyorithi kutoka kwa baba yake. Hii ilionyesha kwamba mtoto yule atakapokuwa atakuja kuwa mzuri sana. Sister Consolata, habari za siku nyingi? Bwana Bufambaranga alisalimia. Salama kabisa, habari za huko kwenu? Sister Consolata alijibu na kusabahi. Ilikuwa ni siku moja katika ofisi ya Sister Consolata, mlezi mkuu wa kituo cha Huruma Orphanage Center. Kama kawaida yake, Bwana Bufambaranga alikuwa ameambatana na rafiki yake Bwana Noniman Bisare. Siku ile walikuwa wamekwenda pale kituoni kwa jambo moja muhimu sana. Furaha ilikuwa kubwa sana katika moyo wa Bwana Bufambaranga kutokana na jambo ambalo alikuwa akitarajia kulifanya. Nasi ni salama kabisa, Mungu anatujalia uhai, Bwana Bufambaranga alijibu. Na hilo ni jambo la kumshukuru yeye sana. Sister Consolata aliongea. Sister, leo tumekuja na jambo kubwa sana na la muhimu ambalo tunataka tukushirikishe. Bwana Bufambaranga alianza kuongea. Karibuni, niko tayari kuwasikiliza. Nadhani utakuwa unakumbuka ile siku ya kwanza ambapo tulikuwa tumemleta Sajidu hapa kituoni. Tulikuahidi kwamba kuna siku tutakusaidia katika malezi yake. Nakumbuka sana afande. Basi wakati huo ni sasa. Kwa kipindi kile tulishindwa kwa sababu mazingira yetu hayakuwa mazuri kuweza kuishi na mtoto mdogo kiasi kile. Kwa sasa tumejipanga vizuri na tuna uwezo wa kuishi na Sajidu, Bwana Bufambaranga alijibu. Kwanza kabisa mimi sina neno zaidi ya kusema, nawashukuru sana kwa moyo wenu kwa kufanya hivyo. Hata mimi mnakuwa mmenisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Kulea watoto ni gharama kubwa sana, Sister Consolata alijibu kwa furaha. Basi tunashukuru sana kwa kutuelewa. Sisi basi hatuna mengi sana. Lilotuleta zaidi ndilo hilo, Bwana Bufambaranga aliongea. Sawa, hakuna shida. Sasa kabla ya kuwakabidhi Sajidu, kuna nyaraka ambazo mnapaswa kusaini, Sister Consolata alijibu huku akiwakabidhi nyaraka hizo na kuwaonyesha sehemu za kusaini. Bwana Bufambaranga pamoja na Bwana Noniman Bisare walizisaini nyaraka zile kwa haraka. Baada ya kukamilisha shughuli ile ya utiaji saini katika nyaraka muhimu, Sajidu alikabidhiwa katika mikono ya Bwana Bufambaranga na Bwana Noniman Bisare waliondoka naye huku wakiwa na furaha kubwa sana. Nyumbani kwa Bwana Bufambaranga kulikuwa kumefanyika maandalizi ya kutosha katika kujiandaa kuishi na Sajidu. Bwana Bufambaranga alikuwa ameajiri msichana wa kazi ambaye kazi yake maalum ni kumlea Sajidu. Bwana Bufa alimpenda sana mwanae, hakutaka apate shida hata kidogo. Alitaka aishi kama mfalme, na hilo alimtahadharisha kabisa msichana wake wa kazi kwamba Sajidu ndio kila kitu mle ndani.
Katu asijaribu kumfanyia mtoto yule akasirike. Basi kutoka siku ile jina lake likawa Sajidu Bufa Mbaranga. Akaandikishwa shule ambayo ilikuwa inamilikiwa na jeshi ambapo alianza elimu ya awali. Miaka ikazidi kusonga mbele, Sesi naye akazidi kukua. Akawa binti mkubwa kwa sasa. Nyumba za Bwana Bufa na Bwana Bisare zilikuwa jirani sana. Hii iliwafanya Sajidu pamoja na Sesi kuwa marafiki wakubwa sana. Na hata shule walisoma shule moja, ingawa Sajidu alikuwa mbele ya madarasa mengi sana. Wazazi wa watoto hawa wawili walikuwa na ndoto kubwa sana na vijana wao. Walitaka vijana wao nao pia wafanye kazi ambayo walikuwa wakifanya wao, yani kazi ya wanajeshi. Lakini walitaka vijana wao wawe zaidi yao. Walitaka waje kuwa maafisa wakubwa sana wa jeshi. Sajidu alipomaliza form 4 moja kwa moja alipelekwa katika chuo cha jeshi kwa lengo la kusomea ujeshi. Babake hakutaka kupoteza muda. Lakini kwa upande wa Sesi, yeye alisoma mpaka kidato cha sita. Alipomaliza alikwenda chuo kikuu. Alipomaliza shahada yake huko ndipo alipojiunga na chuo cha jeshi kwa ajili ya kusomea wanajeshi. Kipindi hicho wazazi wao walikuwa na vyeo vikubwa kijeshi. Bwana Noniman Bisare alikuwa na cheo kikubwa zaidi kuliko Bwana Bufa Mbaranga. Urafiki wa wawili hawa ulizidi kuwa mkubwa, na kwa sasa walikuwa wamejiingiza katika biashara haramu za silaha pamoja na ujambazi. Bwana Noniman Bisare ndiye alikuwa in charge ya biashara hii. Kutokana na cheo chake kikubwa, alikuwa na uwezo wa kupata silaha kwa njia za magendo. Bwana Bufa Mbaranga yeye shughuli yake ikawa ni kutafuta masoko ya silaha hizo. Biashara hizi zilikuwa zikifanywa kwa usiri mkubwa sana. Hakuna yeyote ambaye alikuwa akifahamu, hata watoto wao hakuwa akifahamu. Bwana Bufa Mbaranga kwa upande wake ilikuwa ni rahisi sana kuanza kumuhusisha mwanaye, yani Sajidu, katika biashara zake haramu. Hii ni kutokana na malezi mabovu ya kudekezwa ambayo alimlea. Lakini ugumu ulikuwa kwa Bwana Noniman Bisare. Sesi alikuwa ni mwanamke mwenye msimamo mkali sana na mchapakazi. Alikuwa na moyo mkubwa sana wa uzalendo. Hii ilifanya imuwe vigumu kabisa Bwana Noniman Bisare kumshirikisha bintiye katika mambo yake machafu. Na hivi ndivyo uhusiano baina ya maswahiba hawa wawili, Bwana Bufa Mbaranga na Bwana Noniman Bisare, ulivyoanza na ulivyokuwa. Sesi alikuwa akielewana sana na mama yake kuliko baba yake. Hii ilitokana na tabia zao kufanana kwa asilimia kubwa. Wote walikuwa na misimamo katika maisha isiyoyumbishwa. Pia wote walikuwa na mioyo mikubwa sana ya uzalendo kwa nchi yao. Mamake Sesi pia alikuwa ni mwanajeshi wa jeshi la ulinzi la Bantu. Alikuwa akifanya kazi katika kituo kimoja na mumewe. Alikuwa akiipenda sana familia yake, yani mumewe pamoja na binti yao pekee. Familia yake ilikuwa ndio kitu chake cha kwanza katika maisha yake. Kipindi fulani wakati Sesi amekwisha maliza chuo cha kijeshi na kuajiriwa kama mwanajeshi katika jeshi la ulinzi la Bantu, kulitokea mzozo mkubwa sana katika familia yao, yani familia ya Bwana Noniman Bisare. Yeye pamoja na mkewe waliingia katika mafarakano makubwa sana, na hii ilikuwa ndio mara ya kwanza kabisa kwa hali ile kutokea katika maisha yao. Mzozo huu ulitokana na mke wa Bwana Bisare kugundua siri ambazo mumewe alikuwa akizificha katika kipindi chote cha maisha yao. Siri hizo zilikuwa ni zile za upande wa pili wa maisha ya Bwana Bisare, yani maisha yake ya ujambazi. Mama Sesi aligundua kwamba mumewe alikuwa mfanyabiashara haramu ya silaha. Pia aligundua kwamba mumewe alikuwa akijihusisha na vitendo vya kijambazi, na mpaka wakati ule alikuwa amehusika na vifo vya watu wengi sana. Mama Sesi aliumia sana pindi alipobaini ukweli huu. Hakutaka kuamini kabisa kama ni kweli mumewe alikuwa ni jambazi. Alikuwa ameishi na mumewe kwa miaka mingi sana, lakini hakuwahi kugundua hilo. Siku zote yeye alijua kwamba utajiri ambao mumewe alikuwa akiumiliki ulitokana na nguvu na jitihada zake katika kazi. Hakujua kwamba kulikuwa na matendo machafu ambayo yalikuwa yamejificha katika utajiri ule. Aliumia sana. Yaani siamini kabisa mume wangu. Yaani kumbe siku zote hizi naishi na jambazi. Yaani mume wangu mimi ambaye nilimpenda kwa moyo wote, kumbe ni jambazi. Mama Sesi aliongea siku moja usiku. Wakati huo ndani ya nyumba walikuwa hao wawili, yani Mama Sesi pamoja na mumewe. Sesi hakuwepo pale kwa sababu yeye alikuwa akifanya kazi katika kituo kingine kabisa cha kazi. Nafanya yote haya kwa ajili yenu, mke wangu. Maisha hayatabiriki. Leo nipo, kesho sipo. Pindi ambapo sitokuwepo nataka muishi maisha ya raha. Hii ndio sababu iliyonifanya nipambane kutafuta pesa. Bwana Bisare alimjibu mkewe ambaye alikuwa amefura kwa ghadhabu. Hata kama mume wangu, lakini sio pambane kutafuta pesa kwa njia ya ujambazi.
na biashara haramu ya silaha. Wengi mbona wanatafuta pesa katika njia halali na kufanikiwa? Iwaje wewe leo ukaamua kujihusisha na vitendo hivi viovu? Mama Sesi aliuliza. Huwezi kunielewa kwa sasa. Hata nikijaribu kukuelewesha, utakuja kunielewa hapo baadaye. La muhimu unapaswa kujua kwamba kutafuta pesa si uovu. Bwana Noniman Bisare alijibu. Pesa za haramu, pesa za damu. Nani anazitaka pesa hizo? Ni bora tuwe maskini katika maisha yetu yote, lakini si mikono yetu kulowa na damu za watu wasio na hatia. Mama Sesi alilalama. Yu wapi yule mume wangu ambaye nilidhani ni mwanaume wa maisha yangu? Yu wapi mume wangu yule ambaye aliahidi kunithamini katika maisha yangu yote? Yuko wapi mume wangu yule ambaye ana sura ya upole na moyo wa ukarimu? Mama Sesi aliendelea kulalama. Umepotoka mume wangu. Umekwenda katika njia ya kishenzi. Naona hata aibu kukuita mume wangu kwa sasa. Mama Sesi alifoka. Sasa naona umeanza kwenda mbali. Naomba heshima ichukue mkondo wake. Bwana Bisare alifoka. Heshima gani ambayo unaizungumzia? Kama wewe umeshindwa kujiheshimu na kutembea katika misingi ya haki na uzalendo kwa nchi yako, unadhani ni nani ambaye atakuheshimu? Mama Sesi hakufanikiwa kumaliza kauli yake. Kibao kikali sana kilitoka katika shavu lake. Kilikuwa ndio kipigo cha kwanza kabisa kutoka kwa mume wake. Hakika kilimuuma sana moyoni. Oho, kwa hiyo kunipiga ndio muona kwamba ndio suluhu ya kuhalalisha uovu wako ufanyao. Mimi katu sitakurudishia kibao hiki. Ila kitu cha kwanza, kesho asubuhi ni lazima nitakuripoti. Sheria ndio ambayo utachukua mkondo wake. Mama Sesi alijibu kwa hasira. Yaani ukijaribu kufungua mdomo wako na kulizungumza hili, basi huo ndio utakuwa mwisho wa maisha yako. Bisare alifoka. Hilo halinitishi hata kidogo. Sihofii kifo. Nitajisikia fahari nikifa katika kuitetea nchi yangu. Mama Sesi aliongea na kisha akaondoka pale sebuleni kwa hasira na kuelekea chumbani. Pale sebuleni Bwana Noniman Bisare alibaki akiwa amechanganyikiwa. Akili yake iligoma kufanya kazi kabisa. Tukio lile lilikuwa limekuja ghafla sana kwake pasi kutarajia. Hivyo alijikuta akiwa mkosefu wa maamuzi. Katika maisha yake hakuwahi kufikiria kwamba ipo siku mkewe angekuja kubaini upande wake wa pili. Ipo siku zote aliishi pasi kuwa na suluhisho la nini atakifanya endapo siku moja Mama Sesi atakuja kugundua siri ya udhalimu wake. Aliamini ile ilikuwa ni siri yake na angeishi nayo milele pasi familia yake kujua. Lakini siku ile mambo yalikwenda tofauti na vile ambavyo alikuwa akifikiria siku zote. Mkewe ambaye alimpenda sana na kuishi kwa muda mrefu pamoja, alikuwa amefahamu kwamba yeye ni mhalifu mkubwa kabisa. Hii ilikuwa na maana kwamba ndoa yao ilikuwa imepigwa jarife. Mama Sesi, hivi nini ambacho kilikupelekea hata ukaamua kuanza kunichunguza? Bwana Noniman Bisare alianza kujiuliza maswali. Kwa nini umechimbua vitu ambavyo havikufaa kuchimbuliwa? Yaani kuishi nayo kwa miaka yote hii haikuweza kuwa sababu ya kuniamini mpaka kuanza kunichunguza kwa kiasi hiki. Ona sasa, umepata kile ambacho ukupasa ukipata. Umegundua kile ambacho hukupenda kiwe. Sasa hiyo ni bahati mbaya sana kwako. Umefanya kosa kubwa sana. Baada ya kumaliza hayo, Bwana Noniman Bisare alichukua ufunguo wa gari na kutoka nje. Alimwacha mkewe akiwa ndani chumbani akilia kwa uchungu sana. Bwana Mbaranga, nyumba yangu imepatwa na maafa. Bwana Noniman Bisare alianza kumuelezea Bwana Bufa Mbaranga. Usiku ule alipotoka nyumbani kwake moja kwa moja, Noniman Bisare alikwenda kwa rafiki yake mpendwa, sahiba wake mkubwa, Bwana Bufa Mbaranga. Aliona ni afadhali aende kwa rafiki yake huyo akajiulize mawili matatu. Huenda angepata suluhu yale ambayo alikuwa akimsibu kichwani mwake. Nini tena kimejiri Bwana Bisare? Naona moyo wangu waupa jaka moyo. Bufa Mbaranga aliuliza. Nyumbani kwangu limetokea jambo ambalo sikuwahi kufikiria kwamba linaweza kutokea. Yaani mpaka sasa nimejikuta niko njia panda. Bwana Noniman Bisare alizidi kuzungusha zungusha mambo. Hebu nyoosha maneno Bwana Bisare. Wewe ni mwanaume. Sasa inakuwaje unapitisha mambo kiasi hicho? Au umegombana na shemeji nini? Mbaranga aliuliza. Ni kweli nimegombana na mke wangu kipenzi Mama Sesi. Ugomvi wetu ni mkubwa na sidhani kama utaweza kupatiwa suluhu. Hakuna jambo ambalo linakosa suluhu hapa duniani. Nina uhakika kwamba wewe na shemeji mtakuja kupatana tu na maisha yataendelea kuwa kama awali. Kwani nini chanzo cha ugomvi wenu? Mbaranga aliuliza.
Mpaka sasa sijapata kujua ilikuwaje. Lakini ni kwamba mke wangu amegundua upande wangu wa pili. Mama Sesi amejua kama mimi ni mhalifu. Bisare alijibu. Unasemaje? Bwana Bufa Mbaranga alijibu huku macho yake akiwa ameyatoa mithili ya mjusi ambaye alikuwa amebanwa na mlango. Ndio hivyo Bwana Mbaranga, na mbaya zaidi amesema kwamba kesho mapema asubuhi atakwenda kuripoti na kuanika mambo yangu hadharani. Bisare aliongea. Hivi unakijua unachokizungumza Bwana Bisare? Hivi unafahamu hatari ambayo inatukabili mbele, yani mbele yetu? Unajua kwamba kuanzia kesho asubuhi mkeo akisharipoti jambo hili, sisi tutakuwa nyuma ya nondo za sero ya jeshi tukinyea debe. Bwana Mbaranga aliuliza maswali mfululizo. Hayo yote nafahamu Bwana Mbaranga. Sasa wewe ulidhani usiku huu mimi niko hapa kwako kwa ajili gani? Hili ni jambo la hatari sana, ndio maana nimekuja kwako ili nipate ushauri. Bwana Noniman Bisare alijibu. Tuna kila sababu ya kuhakikisha tunalimaliza swala hili. Tunatakiwa tuhakikishe kwamba mkeo haripoti jambo hili. Mbaranga aliongea. Hata mimi hilo ndilo wazo langu la kwanza kuliwaza na lenye uzito. Lakini nadhani njia ya kuhakikisha kwamba mke wangu haripoti swala hili ndio ambayo imenifanya niwe njia panda. Bisare alijibu. Bwana Bisare, wewe ni mtoto wa kiume. Unajua swala lako kwa namna moja ama nyingine linafanana na ile swala langu na mama la mamake Sajidu miaka ile. Kama nisingechukua maamuzi magumu basi nadhani mambo yasingekuwa kama hivyo yalivyo sasa. Mbaranga mimi nisingekuwa mtumishi wa jeshi. Lakini alifanyika maamuzi ambayo ndio alikuwa dawa ya tatizo lile. Bwana Mbaranga aliongea. Umeongea ukweli Bwana Mbaranga. Matukio haya yanashabihiana kwa kiasi chake. Kwa maana hiyo hata njia ya kutatua hili tatizo inatakiwa zishabihiane pia. Bwana Bufa Mbaranga alijibu. Una maana kwamba inatakiwa Mama Sesi? Ndiyo Bwana Bisare, uko sahihi kabisa. Mama Sesi anatakiwa auawe. Hiyo ndio njia pekee itakayomfanya ashindwe kutoa siri hii. Hatuna njia nyingine ya kufanya siri hii iendelee kuwa baina yetu, Bwana Mbaranga alijibu. Lakini Mama Sesi ni afisa wa jeshi. Huoni kama mauaji yake anatakiwa itumie akili kubwa sana? Jeshi itafanya upelelezi mkubwa sana mara baada ya kifo chake. Bwana Noniman Bisare alijibu. Hapana Bwana Bisare, yaani unajisahau wewe ni nani? Hebu jiulize, mpaka sasa tumekwisha fanya mauaji ya watu wangapi? Na vifo vyao imebaki kuwa siri yetu. Tena zaidi miongoni mwa watu tuliowaua wengine walikuwa ni wenye majina makubwa katika jamii na wengine ni watumishi serikalini wakiwa na vyeo vikubwa. Hili si jambo la kuweza kutushinda sisi. We are professionals. Bwana Mbaranga alijibu. Hebu nisubiri kwanza hapa. Bwana Mbaranga aliongea kabla Bwana Noniman Bisare hajasema chochote na kufungua mlango wa gari, maana maongezi yao walikuwa wakiyafanyia ndani ya gari na Bwana Noniman Bisare. Bwana Bufa Mbaranga alikwenda moja kwa moja mpaka ndani ya nyumba yake, na baada ya dakika mbili alitoka na kuja kuingia katika gari la Bwana Noniman Bisare. Kamata hii, Bwana Bufa aliongea huku akitoa kitu hicho katika mfuko, kopo mfano wa yale makopo ya kuulia wadudu hasa nzi. Bwana Noniman Bisare alipokea na kuanza kulikagua. Hakuwa amewahi kuliona hapo awali hilo kopo kama lile. Hii ni sumu ambayo inaua haraka sana. Matumizi yake ni kama vile unavyoua wadudu kama mbu, nzi na mende. Pulizia ndani ya chumba ambacho mkeo amelala. Baada ya dakika mbili tatu, nenda katizame. Utakuta mkeo huyu marehemu. Bwana Mbaranga alianza kutoa maelekezo. Aisha, hii sumu ni hatari sana. Sasa mwili wake utakapofanyia postmortem, yani uchunguzi, sitajulikana kwamba amekufa kwa sumu? Bwana Noniman Bisare aliuliza. Swali lako zuri sana. Sumu hii kazi yake ni kuzuia moyo kufanya kazi kama ipasavyo. Moyo utakapopoteza mapigo yake, basi hii ndio inakuwa mwisho wa uhai wake. Sasa vipimo vya daktari katu haviwezi kubaini sumu hii. Watakachobaini ni kwamba marehemu amekufa kwa ugonjwa wa moyo, kwa sababu sumu hii huwa haikai mwilini. Mbaranga alijibu. Da, umetisha sana Bwana Mbaranga. Yaani ndio maana huwa nakukubali sana rafiki yangu. Bisare alijibu. Huwa hatushindi Bwana Bisare. Tumefanya kazi hizi kwa muda mrefu sana. Jambo dogo kama hili katu haliwezi kutumiza vichwa. Mbaranga alijibu. Basi ngoja nikaifanyie kazi hii sasa hivi. Unajua pesa kwangu ni kila kitu. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuwa na thamani kwangu mbele ya pesa. Kwa hiyo hata kama Mama Sesi naye kifo ndio stahiki yake, Kiherehere chake cha kusanua sanua mambo yasiyomhusu kimemponza. Bwana Noniman Bisare aliongea kwa hisia kubwa. Hatuna njia nyingine zaidi ya hii. Yaani shemeji yangu hapa itabidi anisamehe. Mbaranga aliongea. Nadhani unakumbuka hata mimi jinsi ambavyo nilimpeleka kuzima Masajidu. Ni lazima uangalie mustakabali wa maisha yako. Wanawake mbona wako wengi? Ukiamua hata kesho tu unavuta mwingine. Bwana Bufa Mbaranga alizidi kumpamba Noniman Bisare. Nimewekeza kwa muda mrefu katika hizi biashara zangu. Pia nina ndoto kubwa sana katika maisha yangu ambayo ni lazima nije nitekeleze. Sasa mwanamke hawezi akawa eti ni kikwazo cha mimi kutimiza ndoto zangu. Ni lazima nimfyeke. Lazima nisafishe njia yangu. Ndoto yangu ni lazima itimie kwa vyovyote vile. Bwana Noniman Bisare aliongea kwa ari kubwa sana. Basi nenda katekeleze misheni yako, Bwana Bisare. Kesho natarajia kusikia taarifa za majonzi katika jeshi letu. Bwana Bufa Mbaranga aliongea akimpa mkono wa kwaheri Bwana Noniman Bisare. Usijali Bwana Bufa, kukamilika kwa misheni hii ndio salama yetu, Bwana Noniman Bisare alijibu. Pia kumbuka kuliteketeza kopo hilo mara baada ya kukamilisha misheni yako. Bufa alitoa tahadhari. Niko makini sana kwa hilo. Kamwe sitoweza kufanya kosa lolote ambalo litanigharimu na kutugharimu sisi sote. Baada hapo Bwana Bufa Mbaranga alishuka kutoka katika gari na kuingia nyumbani kwake. Bwana Noniman Bisare aliwasha gari lake na kuondoka kwa mwendo wa kawaida. Saa 4 za usiku ndipo ambapo Bwana Noniman Bisare aliwasili nyumbani kwake. Nyumba ilikuwa kimya kabisa. Mama Sesi alikuwa chumbani kwake wakati huo. Alikuwa amepitiwa na usingizi mara baada ya kulia kwa muda mrefu. Hata jiko kwa siku hiyo lilikuwa limenuna. Mama Sesi hakujishughulisha na upishi kwani alikuwa ameathirika sana. Hasira ambazo alikuwa nazo juu ya mumewe zilikuwa hazipimiki. Yaani hakutaka kabisa kumuona mumewe mbele ya macho yake. Yaani alikuwa anatamani kama amkamate na kumfinyanga finyanga kabisa. Kwa hadhari kubwa, Bwana Noniman Bisare alifanya uhakika kama nyumba ilikuwa tulivu. Hii ina maana alikuwa akifanya uhakika kama mkewe alikuwa bado amelala chumbani. Kwa mwendo ule ule wa tahadhari, alitembea mpaka alipofikia mlango wa chumbani. Alikishika kitasa na kuzungusha taratibu. Baada ya hapo, aliusukuma mlango ule kwa hali ile ile ya utaratibu na kuingia ndani. Juu ya kitanda mkewe alikuwa amelala. Alionyesha kwamba alikuwa katika bahari kubwa sana ya usingizi mzito. Pasi kupoteza muda, Bwana Noniman Bisare alitoa barakoa kutoka katika mfuko wa suruali yake na kuivaa. Akalikamata kopo lile na kuanza kuliminya. Gesi kutoka katika kopo ile ikaanza kusambaa ndani ya chumba kile. Na bahati nzuri ilikuwa kwa Bwana Noniman Bisare, wakati bahati mbaya ilikuwa kwa mkewe. Madirisha ya chumba kile yalikuwa yamefungwa. Hii ilifanya hewa ile ibaki mle mle ndani isitoke nje. Bwana Noniman Bisare aliendelea kubinya mpaka alipohakikisha gesi ya sumu katika kopo lile limeisha kabisa. Buriani mke wangu kipenzi, Mama Sesi. Sikuwa na namna nyingine zaidi ya hii. Nadhani utanisamehe sana huko uendako. Bwana Noniman Bisare aliongea huku akicheka tabasamu la kinafiki ambalo liliashiria ushindi. Baada hapo alitoka kutoka chumba kile na kuufunga mlango kwa nje na ufunguo. Alitoka nje na kopo lile, alikwenda mpaka katika choo cha shimo ambacho kilikuwa mbali kidogo na nyumba ile. Choo hiki kilikuwa ni cha akiba endapo mfumo wa maji ndani ya nyumba ukisumbua. Ndani ya tundu la choo kile ndimo alimokwenda kulizika kopo lile. Aliamini itakuwa ni ngumu sana kwa mtu yeyote kuweza kuligundua. Baada ya kuhakikisha uteketezaji wa kopo lile umekamilika, Bwana Noniman Bisare alikwenda katika gari lake na kuketi, na kwa muda wa nusu saa. Wakati wote huo alikuwa akisubiri sumu ambayo alikuwa ameipuliza ndani ya chumba chao cha kulala ifanye kazi ipasavyo. Baada ya nusu saa kukatika, Bwana Noniman Bisare aliamini kwamba kwa wakati ule mambo yangekuwa yamekamilika. Alitoka kwenye gari na kwenda ndani ya nyumba yake. Moja kwa moja alikwenda mpaka katika mlango wa chumba chao cha kulala. Aliuingiza ufunguo katika tundu la kitasa na kuuzungusha. Wakati huo alikishika kitasa na kuzungusha huku akisukuma mlango. Ilionekana kulikuwa na kizuizi nyuma ya mlango, kwani safari ya mlango kufunguka ilikoma mara baada ya mlango ule kufunguka kidogo. Bwana Noniman Bisare aliusukuma kwa nguvu na kisha kaingia ndani akiwa amevaa barakoa. Oh, pole sana. Ulikuwa unajaribu kujiokoa nafsi yako. Bwana Noniman Bisare aliongea mara baada ya kuona mwili wa mke wake ukiwa umelala chini ya sakafu. Hali ilikuwa ni kwamba uzito wa hewa ndani ya chumba kile Ulimfanya Mama Sesi ashtuke kutoka usingizini kwa pumzi. Alikuwa akivuta kwa shida. Alipoamka alishangaa kuona anapata shida katika upumuaji. Hii ina maana kwamba chumba kilikuwa kinakosa hewa aina ya oksijeni. Mama Sesi akajaribu kushuka chini kutoka kwenye kitanda, lakini pia alishangaa kuona kwamba mwili wake ulikuwa umekosa nguvu kabisa. Hii ina maana kwamba sumu ile ilikuwa imemwathiri kwa kiasi kikubwa. Kwa shida akajikongoja mpaka mlangoni. Alijaribu kufungua kitasa, lakini alistaajabu kuona kwamba mlango ulikuwa umefungwa. Hapo ndipo akabaini kwamba ile ilikuwa ni hila ya mauaji ambayo alikuwa amefanyiwa na mumewe. Alihangaika sana na mlango ule na hatimaye nguvu zikamwisha kabisa. Akalendemka pale mlangoni na kushuka chini. Baadaye roho ikauacha mwili. Mama Sesi likawa limebaki jina tu. Jamani, hii ni sehemu ya 12. Tukutane hapo kesho katika sehemu ya 13. Asante kwa kuchagua Light Simulizi. Asante kwa kunichagua mimi Binti Trishi. Love you.